Nahyuhu subhanahu wa ta'ala an tafarruqi fihi, suala la watu kuwa pamoja katika mambo ya dini na makatazo yaliyokuja katika makatazo ya kufarikiana katika dini. Na tuliyaelezea mengi sana, tumeelezea asbab za atafarruq wal iftiraq fi din, na tukataja sababu za al-ulfa wal ijtimaa fi din bima yasara Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna msemo maarufu unasemwa na baadhi ya ahlul ilm na baadhi ya maduat walinganizi katika mambo ya dawa. Msemo huu ni msemo mashuhuri ambao ulianzishwa na Hasan al-Banna, kiongozi wa jamaa ya Ikhwan al-Muslimin. Walikuwa wanasema najtami' fima ittafaqna alayhi wa ya'dhur ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, kwamba Waislamu tunapaswa kujumuika kuwa pamoja katika yale mambo ambayo tumeafikiana nayo, yale mambo ambayo tumeafikiana kwayo, kama vile shahadatu la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah wassalah wa mashakala dhalik. Basi Waislamu tuwe pamoja, na yale mambo ambayo Waislamu tumetofautiana, basi tupeane udhuru baina yetu. Nafikiri kuna baadhi yetu tumeusikia huu msemo, msamiati huu tumeusikia unasema najtami' fima ittafaqna alayhi wa ya'dhura ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Na as-sawab wallahu a'lam, huu msemo unasemwa na al-Mumayyi'a, unasemwa na al-Mumayyi'a. Tumesema jana kwamba kuna njia tatu, kuna njia ya al-Haddadiyya na kuna njia ya al-Mumayyi'a na kuna njia ya as-Salafiyya. Kwa al-Mumayyi'a, wale ambao hawajali mapungufu na makosa ya wengine ndio wanaosema maneno haya. Na msemo huu ukiuangalia, wanaochuoni wanahukumu kwamba ni kalamun batil, ni maneno ambayo hayaendani sawa na mafundisho ya Qur'ani. Lakini Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala alielezea tafsiri nzuri kabisa katika msemo huu, akasema fakra ya kwanza, najtami' fima ittafaqna alayhi, faqratun sahiha, ni fakra ambayo ni sahihi kweli, Waislamu wanapaswa kujumuika katika mambo ambayo wameafikiana. Lakini fakra ya pili, wayadhura ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, na tupeane udhuru katika yale ambayo tumetofautiana kwayo. Akasema fahadha yahitaji ila tafsiri, haya inahitaji katika tafsiri. Tafsiri katika namna mbili. Namna ya kwanza, wayadhura ba'duna ba'dan, man hadha al-ba'd, ni nani huyo ambaye anastahili kupewa udhuru? Man hadha al-ba'd, ni nani huyo ambaye anastahili kupewa udhuru? Jambo la pili, ni katika masala gani ambayo mtu atapewa udhuru? Kwa anaangaliwa nani na anaangaliwa masala gani.